Singalivunda daraja ela nimekosa budi, na watu wote wana haja, wajua mahaba ni jadi. Aloanza Bi Khadija kumpenda Muhammadi, na minafuata mawanda kukupenda sina budi. Karibu sana mtazamaji, habari za asubuhi, habari za popote pale ulipo. Hii ni Mwanza Tanzania. Karibu katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara hapa mkoani Mwanza. Leo mchezo namba 74 Geita Gold dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kupigwa katika dimba la CCM Kirumba hapa katika mkoa huu wa Mwanza, jiji lenye raha zake. Karibu sana kwenye burudani ya samaki, tukuletee burudani ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hii ni Ayoma TV. Jukumu letu ni lile lile, kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kutoka hapa mkoani Mwanza, jiji lenye fahari ya Ziwa Victoria, matajiri wa samaki aina ya sato, sangara na wengine wengi, lakini sio kubwa kwa sababu burudani hiyo inapatikana zaidi kinywani alafu kuelekea tumboni. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jaffa Mipango. Nikwambie tu kwamba ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika dimba unaloshuhudia nyuma, dimba la CCM Kirumba, leo nyasi zake zinakwenda kufukuta. Geita Gold, mchezo tajwa namba 74, watakuwa nyumbani kualika Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao unakwenda kuonyesha ule ukubwa na ushindani hasa kulingana na wachezaji waliopo kwenye timu zote mbili, kwa maana Young Africans pamoja na Geita. Wachezaji wa Geita wapo baadhi ya wengi ambao wameshiriki kwenye majukumu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika nyakati tofauti tofauti. Hapana shaka wataenjoy burudani pale ambapo wanakwenda kukutana na waajiri wao wa zamani. Wakati wenyewe Dar es Salaam Young Africans wapo baadhi ya wachezaji ambao wamewahi kucheza dhidi ya wale ambao wanakwenda kukutana nao hii leo wa Geita Gold. Na hapana shaka ile unbeaten record inawezekana pia isiwe katika kuwaweka kwenye pressure, lakini wanatamani kwa sehemu ya fahari ya kuona Dar es Salaam Young Africans wakiweka katika ile historia ya kuendeleza kuwa na michezo mingine mingi bila kupoteza kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Mpaka wakati huu tunavyozungumza tayari wamekwisha kucheza michezo 44 bila kupoteza, na huu ni mchezo wa 45 wanakwenda kukutana ama wanakwenda kukutana nao kwa siku hii ya leo, ukiwa ni mchezo namba 74 kwa mujibu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wanakwenda kuingia kwenye mchezo huu Young Africans wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kwa maana nafasi ya kwanza, wakiwa wamekwisha kushuka dimbani katika michezo 7 ya msimu wa mwaka 2022 2023. Kwenye michezo 7 ambao wamecheza, wameshinda michezo mitano, wametoka sare katika michezo miwili, hawajafungwa hata mchezo mmoja, kwa maana kupoteza alama 3, wakiwa wamefunga magoli 13 kwenye safu yao ya ushambuliaji, wakiwa safu ya ulinzi imeruhusu magoli 5 pekee. Uwiano ni magoli 8 ambayo wamesaliwa nao kwa wakati huu. Alama zao ni 17 katika nafasi ya kwanza, wakati wenyeji wao Geita Gold, matajiri wa dhahabu kutoka kule mkoani Geita, wao wako katika nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wamecheza michezo 9 wakiwa wameshinda michezo mitatu, wametoka sare michezo minne pamoja na kufungwa kwenye michezo miwili. Wamefunga magoli 9, wamefungwa magoli 10. Kwenye uwiano wa magoli ya kufungwa na kufunga wanadaiwa goli moja ama wana hasi ya goli moja. Alama zao ni 13 katika nafasi ya 8 kama ambavyo nimekujuza. Tofauti yao ya alama ni alama 4 tu kutoka aliyoko nafasi ya 8 kwa maana ya Geita Gold dhidi ya yule aliyoko kileleni kwa maana wananchi Dar es Salaam Young Africans. Endapo Geita Gold watapata matokeo katika mchezo wa hii leo, kwa maana matokeo ya ushindi, watafikisha jumla ya alama 16, alama ambazo zitawasogeza mpaka katika nafasi ya pili ya msimamo. Unatoka nafasi ya 8 unapaa mpaka nafasi ya pili. Ni kwa jinsi gani msimamo ulivyo favor kwa kila mmoja. Msimamo unampa nafasi ya kila mmoja kusimama katika nafasi nzuri. Unatoka nafasi ya 8 ukikusanya alama 3 tu unapaa mpaka nafasi ya pili. Ni fahari kiasi gani Geita Gold wanatamani kuwa nayo kuhakikisha kwamba wanasogea mpaka nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini fahari kiasi gani kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans kucheza mchezo wa 45 pia bila kupoteza. Wanatamani rekodi yao iendelee hivyo. Alizungumza jana afisa habari wa kikosi hicho Ali Kamwe akieleza kwamba wanatamani hali iendelee mpaka pale itakapofika walau mchezo wa 90. Sasa mchezo wa 90 wakishamaliza ile kuwapongeza baada ya dakika 90, maanake wataanza kuwapongeza waamuzi, watakuja watapongeza viongozi wanaoshiriki katika majukumu ya mchezo, lakini pia watakuja pia Wataanza kuwapongeza aidha na wale vijana wanaosaidia katika kuokota mipira uwanjani. Yote kwa yote, tusubiri kile ambacho kitatokea. Kitakachokwenda kuamua ni dakika 90 za mchezo wa hii leo kuanzia majira ya 10 kamili za jioni mpaka pale saa 12 jioni tutakuwa tunafahamu nani amevuna kipi kutoka katika dimba la CCM Kirumba, dimba lenye rekodi kubwa sana kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mara ya mwisho kukipiga katika dimba hilo ilikuwa ni mchezo wa nusu fainali ya FA kwa maana ya Azam Sports Federation Cup ambao walicheza dhidi ya watani zao wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo huu ulitamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Hapa ndio pale palizaliwa ile beauty beauty ya Faisal Salum Abdallah Fei Toto, shuti lake lilokwenda kumshinda mlinda mlango Beno David Kakolanya wa wekundu wa Msimbazi Simba ndilo ambalo linazungumzwa mpaka wakati huu likibeba slogan ya beauty beauty. Yote kwa yote, tunachosubiri ni kuona namna gani ambavyo battle litakwenda kutokea. Battle la safu ya ushambuliaji ya vijana wa Geita Gold. Kuna Juma Mahadhi, yupo Saido Ntibazonkiza, wapo wachezaji wengine wengi ambao kiujumla wake wanakwenda kuwapa ngumu ama ugumu wachezaji, watakwenda kuwaonyesha ule ugumu walinzi wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Juma Shabani kulia katikati, Bangala pamoja na Job kama mwalimu ataamua hivyo, lakini yupo pia Ibrahim Bacca ambaye wanasema wenyewe kwamba sasa hivi kuna mtu mwingine mashine kutokea Zanzibar, ukiachilia mbali na Faisal Salum, Ibrahim Bacca yupo pale katika eneo la katikati. Wakati kushoto mwalimu ataamua Faridi Musa yupo, Kibwana Shomari yupo, Joyce Lomalisa Mutambala na yeye pia yupo. Mwalimu ataamua aanze na nani. Kwa hiyo yote kwa yote ana maamuzi hayo. Usahau kuna bato ya Ramazan Chombo Redondo, nyota huyu wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mkongwe wa kikosi cha Geita Gold, anaweza pia kwenda kuonyesha bato katika eneo la katikati dhidi ya wale ambao mwalimu ataamua kuwapanga. Amesema Khalid Aucho atakosekana kwenye mchezo huu, lakini wapo watu kama kina Zawadi Mauya, yupo mtu kama Salumu Abubakar Shua Boy, na yeye pia mwalimu ana huo uwanda kuweza kwenda kumtumia. Bato yao itakuwa vipi ni jambo la kusubiri. Safu za ushambuliaji Young Africans tunafahamu Fiston Kalala Mayele amerejea baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita, anakwenda kutengeneza bato baina yake na mlinzi Kelvin Patrick Yondani Cotton Juice Vidic wenyewe wanamuita hivyo katika safu ya ulinzi ya Geita Gold. Hali itakuwa nzito kwelikweli. Mayele atatetema mbele ya Cotton Juice, ni jambo la kuendelea kusubiri. Anakumbukwa sana kwa pacha yake nzuri baina yake na nyota wa zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na nahodha mwenye mafanikio zaidi, tunamzungumzia Nadiri Harubu Ali Upapa mwite Cannavaro, ambaye kwa sasa ni meneja wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Amehudumu katika kikosi cha Young Africans kwa takriban miaka 12 akiwa ameiongoza kikosi hicho katika michezo kadha kadha na mafanikio makubwa ambayo ameyapata ndani ya kikosi hicho. Yote kwa yote, mimi na wewe wote hatufahamu nini ambacho kitakuwa baada ya dakika 90. Zile ndizo ambazo zitatupa majibu ya nani anaondoka na furaha, nani anaondoka akiwa na huzuni, ama watagawana kwa maana watatoka sare. Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kuamua. Usisahau tu kwamba Ayoma Media tuko pamoja nawe popote pale ulipo. Kutokea Mwanza, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jaffa Mipango. Usikose kuwa pamoja nasi Ayoma Media YouTube na Ayoma TV Instagram, kukuletea kila kile ambacho kinajiri kutokea hapa katika jiji hili la Miamba, Mwanza, Tanzania.